Tunajua mtu wangu, tunajua maana tulikuwa hapo pia sisi. So usidhani wewe ni mjanja sana. No, you can't fool us. No. So hutaki kuona weekend. Hmm? Hakuna weekend yako inaenda ukiwa sober mtu wangu. Yaani wewe ni kuririma, shada ama madem. So wewe umekuwa mtu wa hey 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 nyingi sana kwa ma DMs zao. Inbox mtu wangu zimejaa wewe bana. Uchoki. Hey. So si at least usocialize bro, at least uache kwenda club hii Friday, uende ujinunulie what do you call pilau. At least hiyo chwani ya shada, enda ongeze chwani ingine, ujipeleke in a nice place, uwatch ka movie bro, ama uchukue huyo mdemu wako mwenye unashinda ukimtext hey, instead of kumchomesha. Unasikia wengine wenu mnamchomesha, mnaenda mnamfanyia vitu zingine hey. Lakini madem pia ukapitia bro. Hey. So kuliko uende umfanyishe vitu kama hizo bro, si you at least uchukue hiyo do, unacheki, uchukue hiyo do uende umfanyishie vitu za maana kidogo. Haya, kando na hao madem, kando na hizo relationship zenu bro, at least because reality ina come. Nakwambia hivi vitu kwa sababu sooner or later utakuwa nje ya chuo, na ukiwa nje ya chuo ndio utarealize, ah, kumbe nimekuwa nikifanya vitu za ufetule all time long. Ah, tuseme tu ukweli, utakuja ugundue, ah, kumbe all time hii muda wote umenipita bro. Nimekuwa nikikua huku nikivuta mashada. Umetoka chuo, uliingia chuo ukiwa fresh, lakini mashada zimekuchapisha mbaya, unakaa mzee mtu wangu eh. Umeharibu msichana wa watu, hakuna pahali unampeleka. Instead hiyo time yote mlikuwa pamoja, mngekuwa mko sober, probably mngekuwa bado bro. So acha ufala. Acha ufala mtu wangu, usidhani wewe ni mzii sahi. Bado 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 you are struggling and you are making your parents life hard. Let alone parents life hard because wao wamejaribu wao, they have their life already. Wewe ndio unafanya life yako inakuwa hard mtu wangu. For real, because sasa unajiingiza kwa addiction yenye hujui utaacha lini, yenye hauko sure kama utaweza kuacha eh? Ah, umepoteza do hiyo do, hata at least uvae nguo fiti mtu wangu. The last time ulienda kwa mtumba lini? It's been a long time bro. The last time ulinunua kalamu na hiyo do ni lini bro? Hii nayo nimewa target mbaya sana. For real. So stay sober, acha ma drugs. For real, for once bro. Unaona hizo counseling unashinda ukiavoid hizo public mnahitaji gatherings zenye mnapata jamaa anakuja na volunteer anakuambia vitu positive, una avoid. Ukitoka huko nje sasa, street inataka kuwe sober. Wangapi wenye wako madre 24/7 huku nje wanafanya vitu za maana so far? Najua mtasema oh, kuna watu wako na do na wako ma drugs daily. Wao wako na do. Ushaona youth gani ako drugs daily na hana kitu na ana progress? No. Unless aache drugs. Unaona hao wenye hawana kitu na wako ma drugs kila siku, mwishowe huwa wanaenda rehab. Mwishowe wanaenda kwa rehab bro. So usikuwe kama wao. Na wewe imagine umeenda chuo. Wewe hebu imagine umeenda chuo, unaona kuna watu wawili nyuma, so hii ni place sifai kurecord, but I had to say it. Hao watu wawili, wewe umeenda chuo bro. So wewe na mtu bro. Elimu kwa hivyo haijakusaidia mtu wangu. All that time you went to school and you become an addict. So hiyo elimu yote imekupita tu hivyo poa. You are a disgrace to the community. Hata heri ungechukuliwa tu uambiwe sasa wewe vile umemaliza form 4 huo wengine usiende. Ah, for real. So umeenda ukajiunganisha na bad company huko, alafu now who are you to blame? You. So brainless kid, sikiza hii mtu wangu. Sikiza hii jo, tumekuwa hapo bro, tumefanya hizo vitu na nikagundua ni vitu zingine za kufaa zinatuwaste. Ndio maana unapata tuko jobless mbaya sana juu employee ama employer ana ni vitu pia naye maybe alifanya ama ni vitu ameona sana, so anafikiria mimi nitaajiri mvuta bangi for real. So no, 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 no. So stay sober sahi, acha hizo madrugs sahi, at least utoke na grade fiti. Ukishatoka na hiyo grade fiti, aya, niko sure at least ukitoka na positive mindset huko, ukija huku kwa real world bro, hauta struggle sana hivyo because utakuwa already aware, na pia God anaweza kufungulia vitu mingi sana.
But instead, you're just doing some nonsense every single day. You're supposed to be jailed, bro. Because you're wasting your dad's money, bro. Unaenda hauna side hustle, we daily ni kumashada, una skip class. Yaani unafanya tu vitu za ufala, bro. Na wazazi sasa hiyo hawajui. Lakini unajua nini? Mimi najua, mtu wangu. Mimi najua, ndio maana unasikia naongea as bold as I am, bro, because I've been there, bro. I know what I'm talking about. So, hata sita yap sana hapo mtu wangu. Mimi naweza kuambia hivi, bro. Save, have some self respect. Pia heshimu mzazi wako, bro, because amesacrifice kukufikisha hapo. Na kando na kama utaheshimu mzazi wako, jiheshimu kidogo. Juu pia nao umesacrifice kufika hiyo place. For real, hebu imagine ulikuwa unarauka early morning high school, unaenda unasoma uende campus, only for you to go vuta mashada and this man and party every day. Hii ni reality ya student campus wengi. Alafu unajiuliza mbona ukuwe employed? Juu tuko hivyo hapo nje tuko ai bro. Na si ati kazi hakuna, kazi ziko, lakini wanafikiria, hey, tupatie huyu jamaa mwenye ako matei kila siku. Huyu si hata wewe ni daktari unataka kudunga tu sindano na kila weekend uko jaba. Ah. Sasa utatibu nani na hiyo jaba? Kila weekend uko jaba mtu wangu, na unataka kutibu watu aje? Ni manager yupi atakutrust na sindano yake, hata sindano kliniki yake. Hata uta increase, bado utaongeza ugonjwa, utaongeza ugonjwa bro, utaongeza ugonjwa, utachanganya hizi tablets na hizi, maana instead kuwa makini na daro na practicals. Kuwa makini na hizo practicals. Wewe ulikuwa hangover weekend yote, ulikuwa na mdemu fulani huko, mdemu hata hakuna pale anakupeleka. So change sahi mtu wangu, change sahi, kuwe sober bro, na uangalie mbele kidogo. Mi I wish ninge rewind hiyo time. So the time is now, my nigga.